Kuhusu juu ya ndugu yako GB.
GB nimemsikia na leo ni siku ya kumjibu. GB nimwambie tu kitu kimoja. Gb64 wewe ni mdogo sana. Ni mdogo.
Mdogo kwako.
Yaani kwenye kila kitu namzidi. Kila kitu. Unataka niongee? Na nina uwezo wa kumlipia hela akaenda kuchekiwa afya ya akili. Naona ana msongo.
Maana akili hana.
Akili anazo, lakini kuna, unajua mtu anaweza ni mgonjwa hujijui. Na kuna madaktari special kwa hiyo kazi. Waende wakampime afya ya akili. Mimi naweza kutoa mapendekezo kwa sababu yule ni mtu ambaye ashafungiwa kufanya shughuli za Simba. Simba wamemweka hadi ndani kwa sababu ya kutishia amani. Anatoka kule anakuja kunitishia na mimi na waandishi, anawanyima haki waandishi haki ya msingi. Kwa hiyo GB ana uwezo wa kuwapa viewers ninazowapa mimi. Yaani yeye interview zake ana interview ambao washaeneza laki kupostiwa. Acha habari zao, acha waandishi wafanye mambo yao. Kama mwandishi ukiniona mimi Mchome sifai, unaacha kunioja. Lakini yeye hana mamlaka ya kunizuia. Gb64 simu anaotumia mimi nilichangisha hela na waliomchangia ni mashabiki wa Yanga.
Simu alionayo.
Simu anaotumia Gb64 walomchangia ni watu wawili tu.
Sema simu ya mkopo.
Simu ya mkopo gani? Simu nimenunua nani pale wapi, China Plaza kuna simu za mikopo pale. Na risiti ninayo, akitaka niilete na risiti. Lakini anasema hana shukurani kwanza ule mtu. Nimemchukia kwa kweli. Na nimemsamehe lakini kwa alichokifanya. Unajua hizi trending anazokuwa anazitafuta zitamboost. Yeah.
So unaona kabisa GB akili hana, na amejaribu kuingia katika vyombo vya habari na kusema kwamba kabisa Mchome amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamponda yeye na kumharibia na kumchafua.
GB mimi simchafui. Sasa mimi namchafua kwa kilipi? Mimi ni mtu ambaye kipindi yuko polisi nilimtumia alivyotoka, nilimtumia 100,000.
Kimoja.
100,000 kupitia simu ya Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga atoke aseme mimi Mchome ametoka polisi siku aliotoka, GB nimemtumia 100,000. Na ile 100,000 imetoka kwa shabiki mmoja wa Yanga anaitwa, akaunti yake inasomeka Yanga Daima Mbele. Ogopa Yanga, anaitwa Imrani. Imrani alinitumia mimi 100,000, akanambia yule Imrani ni shabiki wa Yanga wa kutupwa yuko Marekani. Akanambia Mchome hii 100,000 mpe Gb64, ametoka jela hana hela ya kula, atakuwa na hali ngumu. Mimi ile 100,000 nikashindwa kwenda, nikamtumia Mwalimu Yanga alikuwa naye 100,000. Kama hajaipata atoke aseme Mwalimu Yanga alikula 100,000 yangu, lakini Mwalimu Yanga atakuwa alimpa laki. Sasa leo anatoka anasema Mchome, media ambazo mimi nahoji ndio zinanisaidia mimi kukutana nao mabosi wako Marekani. Mimi watu wa Marekani ningejua wapi bila media? Na hii watu wa Marekani wamemnunulia simu, wamemtumia 100,000 ya kula, lakini anatoka hii tamzaba makofi.
Mchome yeye anachodai anasema kwamba kwenye matukio ya Simba kila sehemu unakuwa negative.
Brother, maisha ni kuchagua, wa imma kafura wa imma shukura. Ukitaka shukuru, ukitaka kufuru. Wewe usinipangie mimi cha kuzungumza. Hii ni opinion, my opinion. Kutoa mawazo ya mtu sio kosa. Kama una hoja, tubishane kwa hoja. Kutishiana amani na maisha unavunja sheria ya nchi yetu. Nchi yetu kuna uhuru wa vyombo vya habari. Unawakataza waandishi wasifanye kazi yao. Wewe nani? Simba wenyewe hawakutaki.
Lakini karudi kwamba msamaha, umeshuhudia
Mimi sijamwona hata kama ukiomba samani bro. Tayari wana Simba washakuwa na kinyongo, hawamuelewi.
Ona mimi anachokifanya je, labda ni pengine anataka kurudi kwa viongozi.
Anataka ajirudishe aonekane ni mwema. Na ukiangalia wote wanaonisema sema ni wale waliofungiwa.
Ah bwana.
Waliofungiwa fungiwa ndio wanasema.
Mfano nani?
Kuna yule dada mwenye rasta yule, sio anaitwa nani yule?
jina lake.
Nani yule? Huyo Agi. Naye ameniposti leo asubuhi. Wanatafuta comment na likes. Brother, mashabiki wengi wamejaribu kutembelea upepo wangu. So mashabiki hadi page nyingi za michezo zinaniposti ili ziende mjini. Kwa waendelee kuniposti na kunibusti na wananisaidia. Sikufichi, napata followers. Account yangu ina engagement kubwa kwa ajili yao. Mimi nafurahi, waendelee kunisupport na kunipa followers. Wanavyonitajataja na kuniposti, wananipa engagement.
Umewahi kufikiria hapa pengine kukutana nao na kuzungumza nao kuweka tofauti?
Mimi wale ndo wajibi, mimi ni mshikaji.
Jibi ulikutana naye, tulishuhudia kwamba uliweza kumpa hadi simu kabisa.
Jibi ni yule yule nisha nakutana naye bana. Sikutana naye wapi?
GB unamfahamu vipi? Kwanza kabisa GB unamfahamu vipi?
Mimi namfahamu kama mshabiki wa mpira tu wa kawaida, alikuwa ni mwalimu, akatumbuliwa, alikuwa na vyeti feki.
Ana vyeti?
Alikuwa mwalimu yule.
Alikuwa mwalimu.
Magufuli alivyotumbua walimu wenye vyeti feki, watu walimu weupe, na yeye akatumbuliwa. Kwa hiyo mwalimu mweupe yule.
Kwa hiyo mweupe. Maisha akili yana.
Asijasema akili hana, nimesema ni mwalimu mweupe.
Umethibitisha hapa.
Kuna walimu walikuwa wanaitwa walimu weupe. Magufuli alivyoingia madarakani aliwatumbua na vyeti feki, na yeye alikuwemo miongoni mwa watu waliotumbuliwa.
Kwa hiyo labda kwa ile ambayo inaendelea hivi sasa kati yako wewe na wao, una nini la kuwaambia?
Waongeze, bado haitoshi, waendelee kuniposti na kunisupport kwenye kazi zangu. Mami kazi ninayofanya wanaiona, waendelee kuniposti, kunilikes, waendelee kunitengenezea engagement kubwa, mimi tukiwa naendelee kukaa trending, kwa waendelee kunisupport yeah.
Simba Day utaingia uwanjani,
Simba Day nipo VIPB uhakika brother, nena VIPB Simba Day, huwezi kunikosa, nitakuwepo pale. Mimi ni Simba bro, unanikatazaje? Yaani wewe ni nani una mamlaka ya kunikataza mimi siende uwanjani?
Kwa mechi ya Simba Day wanakutana na wa Rwanda APR. Vipi unaona kipimo tosha kwa Simba?
Hapana. APR ni timu ya kawaida, ni timu ambayo na sisi tumewaachana mbali, tumewaacha mbali renki za CAF, kila kitu. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo kiukweli mimi nafurahia kwa sababu ni tamasha, lakini kwenye ligi ingekuwa ni mashindano APR alikuwa anakufa.
lakini sio kwamba ni maandalizi mazuri kuelekea mechi za,
Ni maandalizi ni mazuri kwa sababu ile timu itaendelea kuwapa motisha wachezaji na kuwapa nini ile morali, kwa sababu kama wachezaji wa Simba wataifunga APR itaendelea kuwatengenezea imani ya kujiamini.
Kwa upande mwingine tuzungumze swala zima la Kibu. Unafahamu kabisa hivi Kibu mguu umekuwa mkubwa sana. Katumbuliwa si upande wa timu ambao ameenda. Je, arudi Simba au asimame? Comment yako ipi?
Wangemwacha akaondoka, kwa sababu hata akirudi tayari ule moyo wa kuchezea Simba kwa mafanikio anakuwa hana. Kibu ashatukataa. Maswala ashatukataa. Maswala ya kubembeleza wachezaji ashapitwa na wakati. Tuachane nao, tuachane na hayo mambo. Umeelewa?
lakini mchezaji muhimu
Money King anapiga. Ngoja nimsikilize. Huyu ndio bosi aliyetuma hela tiketi. Money King. Money King.
Niambie.
Niko Jangwani na uko live, wananchi wanakusikia. Nimekuja kununua tiketi kwa niaba ya wananchi wasiojiweza ambao watatamani kwenda uwanjani hawana uwezo wa kukata tiketi. Na tiketi 100 mkononi, unalipi la kuambia mashabiki?
Waende uwanjani.
Bosi umemaliza. Jamani, tajiri kamaliza tiketi. Mashabiki njoo kwenye comment, ni comment yetu Mchome, nataka tiketi na tiketi 100 mkononi na ni sponsored Man King pamoja na Mills by Mina. Asante sana tajiri, tajiri hauna baya, tajiri umepoa, tajiri hadaiwi. Asante sana bosi, nina kipindi hapa, niko Jangwani. Asante sana.
Mchome, tuambie, usiku wa leo ni usiku wa tuzo, kwa maana ni tuzo za ligi kuu soka Tanzania bara kwa vilabu vyote. So mchezaji bora, kiungo bora, sijui nani bora, beki nani, itajulikana leo. Tupe mtazamo wako, nani anastahili nini na kipi ambacho unakiona kitafanyika kwa ubora sana siku ya leo?
Tukisema tufanye tuzo kwa nani anastahili, brother, Yanga atabeba tuzo zote kwa sababu ana wachezaji wanaostahili kuchukua hizo tuzo.